Yes, hello guys, it's Oman Dangulo Official. Ya manze niko fiti, niko poa. Ya nashukuru God kwa hiyo. Ya niko hapa kuwapatia update about akina Nancy. Ya tunaendelea fiti na wao. Tunaendelea fiti but manze imekuwa so hard manze kudeal na mambo kama hii, lakini juu mimi nani mtu wa watoi, tumekuwa tukipata watoi kadhaa wako na mashida kama hizo yenye akina Nancy wako nazo. Haijakuwa ile hard sana, but pia siwezi sema imekuwa rahisi, imekuwa ngumu by the way. Kwa mtu kama mimi, manze imekuwa ngumu, si rahisi. But na thank God kwa kila kitu. Mungu anajuanga. Nasemanga God anajuanga everything yenye inafanyika. God anajuanga kila kitu yenye inakuja na yenye inakuji na yenye, na God ndo anajua hii kitu nimekuprovidea uweze kuifanya. So mimi kitu yote ikikuja mbele yangu najuanga hii ni Mungu ameleta, acha niipige. So guys manze, kama uko hapo hivyo unajua subscribe, please remember to subscribe. Please subscribe. Subscribe tu sana. Ya wakina Nancy leo si yuko na wao. Today si yuko na wao. Nimeamua tu wacha wakae off camera kiasi juu kidogo kidogo tukiweka kwa camera sana sana pia inakuwa ni mambo ingine, inakuwa ni mambo ingine ubombo klatiana. So please let us subscribe kama huja subscribe. Let us share this video before tuanze. Yeah, share this video. Ndio kabla niwaambie umbea manze. Let us share this video before niwaambie anything. Nani ameshare? Ushare na usubscribe. Koja subscribe, confirm kama umesubscribe. Confirm kama umesubscribe. Juu tuna watching wengi na subscribe. Confirm kama umesubscribe. Yeah, confirm if you have subscribed. Kama umesubscribe manze, big up. Koja subscribe manze, angalia koja subscribe, subscribe. Sitatoka hapo, subscribe. Narudia tena subscribe. Ya mwisho, please subscribe. Walai nimesema subscribe. Wacha kusmile. Subscribe. Wacha kuangalia kando, naambia wewe subscribe. Kama subscribe sema done. Kama subscribe sema done hapo kwa comment section. Ama kwa comments. Okay, so nashukuru sana, nimeona kwa wale wamesubscribe nashukuru sana. Kwa wale bado mna doubt doubt to subscribe, take your time. Unajua pia ndio uingie mahali na una take time ndio usubscribe. So guys, tuko hapa hivi kwa mambo mawili matatu kuhusu hawa wasichana tuko na wao. Ijakuwa rahisi, for me ijakuwa rahisi vile nimewambia. For me ijakuwa rahisi, imekuwa ni kung'ang'ana day in day out, kung'ang'ana ili tuweze kupata haki yao. Na guys, I hope umeona nimetumia more energy sana. Nimetumia akili mingi sana ili niweze kudeal na hii mambo. Kudeal na hii mambo ya kusaidia kina Nancy na kina Chelsea. Umeona hata nimejaribu sana nikaenda hadi kwa shosho yao. Yeah, so tuko hapa hivi kwa sababu ya mambo mawili matatu ya hawa watoto. Hawa watoto wamekuwa wakitupatia pressure every day and day in day out, but thank God manzee wako sawa. We thank God manzee hakuna kitu mbaya imewapenia so far. We thank God manzee kwa ule Chelsea mwenye alipelekwa, alikuwa amechukuliwa na babu yake. Tulienda huko tukapata kumbe ni mashindano tu za kulala alikuwa amedungwa. Manzee nasemanga kila kitu ni God. Alafu pia mambo mengi ni maombi yenu. Maombi yenu na advice zenyu hapo nje. Alafu another thing nilisema kwa wale wananipigia simu, nipigie simu na kitu ya maana ya kuniambia. Usinipigie simu kunitusi. Usinipigie simu kunigombanisha. Mimi si mtoi wako. Umesikia? Na mimi si wa kwenu. Kwa wale wako na ubaya na mimi, mimi si wa kwenu. Wewe nipigie simu kama uko na advice na mimi, nipigie simu kama uko na kitu ya maana ya kuniambia. Acha kunipigia simu kinitusi. Mimi pia ni binadamu, huanga na catch. Unasikia? Mimi pia huanga nakasirika. Sio peke yako nakasirika. So manze, kama uko hapo una mawazo mabaya kwangu manze, cut off manze, cut off. Yeah, juu si poa. Kuna wale wananipigia simu kunigombanisha, kuna wale wananipigia simu sijui kuniambia mambo gani. Hiyo kitu haijanibamba. Nimekuja hapa ili niweze kuambia vitu kama hizo manze. Juu guys, huwezi ukaa tu hivi, mtu anakupigia simu. Yaani umekaa chini unasikia kutusi mtu unasema acha nipige Dangulo ni mtusi. Juu namba yangu iko hapo kwa YouTube. Na watu, hey, hii namba iko hapa free, acha nipige huyu jamaa ni mtusi. For which purpose? Kwa kazi gani? Eh? Okay. Acha kuongea hivyo. Cameraman akina hao wanakuja aje mbio huko? Kwani iko nini?
Guys, naona kina Hawa wanakuja huku mbio. Hey guys, nashangaa kina Hawa wanakuja aje mbio. Kamera, unaona kuna nini huko? Ama mtu yeye amefaint tena. Eh. Wewe hata mtaanguka bana.
Ouch.
Nini mbaya na Yasmin? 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 Nini mbaya Yasmin?
Yasmin, nyamaza. Mi hata sijui haki.
Nini mbaya?
Mi amekuja tu amenikujia akaniambia tu nipeleke kwa Dangulo. Mbio amenileta huku. Mi sijui kenye inaendelea. Kwani analia?
Yasmin?
Unajua alikuwa analia na hata niambii ni nini inaendelea.
Kwani nini imefanyika?
Nimesikia tu msichana ameanza kupiga nduru huku.
Nini imefanyika? Wewe bila amekuita, hajakwambia kitu chochote.
Hajaniambia anything. Ameniambia tu tuende unipeleke tu kwa Dangulo. Tuende tu unipeleke. Hizi mashida zote Dangulo. Mi nashindwa ni mashida gani?
Eh? Sasa tutafanyaje?
Hebu jaribu kuongea na yeye.
Yasmin?
Juu ameniambia nimlete huku kwako.
Sasa anakuja hapa alafu analia. Ama nizime kamera? Nizime kamera kwanza ama ndo juu nilikuwa napatiana hapa update. Update about hawa watoi na pia update yangu. Alafu pia kuna watu walikuwa wamenifanya nikakasirika, that's hata nikaamua kuweka nini.
We, aki nini, wacha kulia. Mbona unalia? Ni nini ina happen? Si tuambie. Dangulo ndio huwa atakusaidia kama kuna kitu ime happen. Mimi hadi hujanieleza, umenitoa home tu hivyo mbio mpaka hapa.
Yasmin.
Yasmin. Yasmin. Mbona unalia? Mbona unalia? Si mimi nakuongelesha? Mbona unalia? Dangulo. Hii sasa wewe ndo unajua. Juu mimi amenibeba kutoka mahali amenibeba, hajaniambia anything, ni kama alikuwa anataka kuja kukuambia. Juu kwani ameniambia nimlete hapa? Hebu jaribu kumbembeleza. Maybe atakusikia.
Yasmin. Wewe akikutoka kwa nyumba amekwambiaje?
Hajaniambia anything, ameniambia nipeleke kwa Dangulo, mahali Dangulo ako.
Yasmin. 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 Shida ni nini?
Aki Dangulo, hata afadhali singewasaidia.
Ati afadhali ungetusaidia. Mbona?
Niliwasaidia kupata Chelsea, lakini sahii familia yangu iko pabaya.
Ati anasema nini?
Ati alitusaidia kupata Chelsea, lakini sasa familia yake iko mahali pabaya.
We? Hi.
Wewe, hebu kwanza nitafute viti hata tukae chini ndio atueleze. Mimi sasa sijui. Hebu gotea watu hapo nikiletanga viti.
Hello guys, it's your girl Hawa hapa. Mimi nimetolewa na Yasmin huko huko mahali nilikuwa nimetulia tu. Nilikuwa naangalia mtoto wangu. So kwa hiyo harakati amekuja kuniambia twende twende unipeleke kwa Dangulo, ndio nimekuja na yeye hapa, hata amenitoa mbio huko. Mimi hadi nilikuwa nadhani kuna kitu mbaya imetokea na of which ndo nasikia hapa anasema familia yake iko pabaya, mi sielewi. Sijui what happened to her family. Na anasema bure angekuja kusaidia kina Dangulo kutafuta Chelsea. Juu sahii maisha yake iko kwa hatari, watu familia yao maisha yake iko kwa hatari. Yasmin, ni nini inaendelea? Wamefanya nini? Wamefanya nini familia yako?
Yule mzee ameteka wa familia yangu nyara.
Huo mzae alijuaje? Alijuaje kwenyu? Kwani ulienda ukamwonyesha kwenyu?
Kutoka hiyo siku nilipoteza contact yake.
Aje sasa?
Na hadi hatujai communicate, so
Ni ulimblock ama alikutrack?
mi hadi sijui hawa.
Nyamaza usilie. Nyamaza. Tulia kwanza, relax, alafu tuambie tu, tueleze tu vizuri.
Ah, sijui mtaenda na yeye hapo.
Kuja. Tulia. Ebu Angalia, relax. Mimi nataka urelax kwanza. Eh? Then unielezee, utuelezee vizuri ni nini happen? What happened to your family? Na ilienda paje huo mzae akajua kwenyu?
Yasmin. Yasmin. Hebu.
Eh?
Yasmin.
Hey.
Najua ile kitu umesema hapo mimi haijanifurahisha. Najua Yasmin anasema area angejua angetusaidia kwa sababu ametusaidia familia yake ikaingia mahali pabaya. Nini imehappen? Mtu wa kwenyu amekufa?
Hapana.
Relax tu. Usilie. Tulia, acha kulia.
So guys manze, this is Yasmin, ule mwenye na ambaye alitusaidia kupata Chelsea. Na it is like kuna kitu imefanyika, kuna kitu imefanyika kwa familia yake na ambaye hatujui ni nini. So we don't know what ni nini imehappen kabisa kabisa, hatujui nini imehappen. So maybe pengine yeye mwenyewe atueleze kitu fulani ndio imehappen na imehappen kivipi. Unaona? Yasmin, just be free. Wewe ni mtu courageous na kujua unakuwa courage na courage ya kuongea. Just tell us nini imehappen na hiyo familia yako. Nini imehappen?
Hebu relax tu, relax alafu utueleze vizuri. Juu sisi tukuelewi. Na ndio upate usaidizi, unajua lazima utueleze hii mambo vizuri tuelewe. Nini ili happen?
Niko hapa naweza kusaidia Yasmin.
Dangulo atakusaidia.
Mi hadi sijui nani alipea mzae communication ya penye mimi na stay na familia yangu. So leo nikitoka job nikapata hakuna mtu home. Nikiwapigia simu zao huwa haziingii. So I was confused. Then all of a sudden mzae akanipigia simu. Akaniambia niko na auntie yako, brother yako na sister yako. Unless ukuje sitawaachilia. 'Cause aliniambia mi ndo nilifanya Chelsea akapatikana. Mimi hadi sijui nilimkosea wapi.
So ni ule mzee mwenye alikuwa amechukua Chelsea akamweka kwake. Ule mzee mwenye tulikupatia namba yake ili tuweze kumshika.
Yeah.
Wa, na ni kama basi alimtrack. Ama juu huyu anasema hajawahi mpeleka kwao.
Amejua tu, amejua, unasema tu juu vile amejua.
Hata siongeangi na yeye.
Oh, since that day to rescue Chelsea, mjai communicate tena.
Yeah.
Na hiyo namba tulikuambia utupe, amepata je namba ya kupiga ama bado ulikuwa umeweka on?
Nilibadilisha kila kitu.
Ulibadilisha kila kitu. Juu tulikuwa tumekuambia ubadilishe everything ndio asikutrack. Na sasa amejua aje?
Basi haizi kwa mtrack kama alisha change line na nini na kila kitu. Wa, nini inaweza kuwa imehappen? Juu kama huyo mzae hajui kwao, alifikaje huko na akaenda akachukua familia yake akawa kidnap.
Aki mnisaidie tu.
Ndio maana nilikwambia tu heri tungeongojea huyo mzae. Heri tu tungejificha, tungeongojea mzae hiyo siku tummalize tu mara moja.
So guys, nimesema kuna mtu amekupigia? Eh?
Alikuwa huyo mzae.
Amekupigia akakwambia aje?
Unless mi niende hatawachilia free.
Amekwambia mahali unafaa uende.
Hajaniambia, then simu ikakatika, akaniambia atapiga tena.
So amechukua familia yako ndio ujipeleke. Eh?
Unajua obvious tu maybe anataka kumuua. Juu anataka ku take revenge ile ya venye huyu alikuja kurisk.
Kwani mzee anajiona nani? Yasmin, usijali, acha tuone vile tunaweza kusaidia. Na mmeongea naye saa ngapi?
Around 11.
Eh?
Around 11.
Around 11.
Yeah.
Tufanyaje Dangulo?
Around 11. Umeongea naye around 11. Sasa ni 12.
Sasa kitu saa inaelekea saa 9 hivi.
Oh, sasa ni saa 9. Around 11. Kutoka saa 5 mpaka saa hii. Hebu simu yako. Tujaribu kumpigia nisikie kitu anasema. Jaribu tu kuongea na yeye usikie vile anakuambia.
Nyamaza pole. Usilie.
Umesikia?
Eh?
Tutawapata.
Hebu jaribu kumpigia na simu yako.
Simu yangu nimeacha.
Hmm?
Nimeacha kwa nyumba. Nimeiwacha.
Na hiyo namba si unaijua? Nimekupigia. Ewe mzee, ni ile ile tu, si ndio? Hebu jaribu upige na simu yako. Ama unaweza mtumia message tuone. Eh? Kuliko kupiga anaweza shuku. Hebu mtumie message. Andika namba hapo.
07
01
01
Si nini, hebu.
15.
15.
Hebu mpate mwenye yake. Hawezi nini kwa simu kwa kamera. Save alafu i text.
Msize.
Tuone. So guys, manze msichana wetu hapa hivi. Kumbe ako na stress juu familia yake imechukuliwa na huyu mzee. Na ni juu alitusaidia kutafuta Chelsea.
Huyu mzae sijui anatakaje.
Huyu mzee ni mtu sahi tukipata ni kuua.
Eh.
Mimi sioni kumbembeleza.
Juu sasa ataumiza watu wengi sana.
Kabisa huyo naye ataumiza watu. Sasa ni kupata huyu mzee, eh?
Hmm?
Ni mtu tunapata tuna deal na yeye. Huyo si mtu wa kusamehe sahi. Umemtext hi.
Mm.
Yasmin, hebu chat na yeye vile unachattingi na yeye.
Hebu chat, wewe ndio unajua venye na chatting naye.
Guys, acha tuangalie vile tunaweza saidia. Nataka tushikane mkono manze. Guys, mliona kazi yenye Yasmin alifanya. Hakufanya kazi rahisi. Alifanya kazi yenye inafanywa na ma NYS. Hakufanya kazi rahisi. Just mtext tu. Sikia vile anasema. Amejibu?
Mm.
Atajua ni wewe kweli. So guys,
Hebu mwambie kitu.
hebu ndio yeye amejibu. Mjibu. Mimi ni Yasmin. Anauliza unasemaje? Okay, acha nimjibu na. Guys, ndio tumemjibu. Anasema unasemaje? Nimwambie aje?
Muulize alikuwa anataka tupatane wapi.
Ulikuwa unataka tupatane wapi, si ndio?
Mm.
Wapi?
Yes.
Anauliza unadhani mimi ni mjinga?
Eh? Anauliza hivyo?
Yeah, unadhani mimi ni mjinga? Niambie kiaje?
Mhm. Mzee huyu.
Anasema najua umeenda kuomba usaidizi na wewe na ule oria mwenzako. Kwani ameona?
Ametuonea wapi?
Si ndio anasema usidhani mimi ni mjinga. Najua umeenda kuomba usaidizi wewe na huyo oria mwenzako. I know.
Hii sijui. Kwani huyo mzee ni shetani ama ni nini? Mimi sielewi.
Anasema acha nimwambie sisi nimdanganye, sisi tulikuwa naenda shughuli zetu.
Eh, mdanganye.
Mm.
Acha nimuulize sisi tulikuwa naenda shughuli zetu na je, unajuaje mambo yangu, si ndio? Tulikuwa naenda shughuli zetu na unajuaje mambo yangu? Nisi mzee ni kama tu alikuwa around na nyinyi.
Huyo mzee.
Ndio yeye ametuma.
Mimi naona.
Usidhani wewe ndio uko na ujanja peke yake. Pia mimi niko na ujanja. Usidhani mimi ni mtoto kama wewe. Mimi ni mzee wa miaka zake. Unaona?
We?
The way ulitumia ujanja kuninyakulia mtoto wa mjukuu wangu kwa nyumba, the way nimetumia ujanja kupata familia yako.
Huyo mzee ndo anasema hivyo.
Okay.
Ujanja gani hiyo?
Acha nimuulize ujanja gani? Mimi hakuna ujanja nilitumia. Wewe umetumia ujanja gani?
Si ndio?
Eh. Uliza ujanja gani? Aki huyu mzee huyu. Uliambia mama. Na what about your mom?
Ndio yeye amejibu. Nimekuambia usidhani mimi ni mjinga. Si wewe ulitumia ujanja wa kujifanya vile ujanja wa kujifanya vile unanipenda. Mimi naye nimetumia ujanja kupitia kwa rafiki yako kupata familia yako.
Unakuanga na rafiki?
Haya, hebu tumuulize. Oh, rafiki, acha nimuulize rafiki mgani, si ndio?
Eh, muulize bu.
Acha nimwambie mimi sina marafiki. Rafiki mgani unasema, si ndio? Acha nimwambie mimi sina marafiki, rafiki gani mnasema? Mimi nataka familia yangu, si ndio?
Eh. Huyu mzee kwanza walai tungejua tunafaa kujua mali yako. Ama jikosee tu atuambie.
Ndio yeye amesema hauna rafiki aje? Do you know someone by the name Sharon? Sharon.
Anaitwa Sharon.
Yeah, kama unamjua Sharon, huyo sijui yeye ameandika Sharon.
Anaitwa Sarah.
Sharon.
Unajua mtu anaitwa rafiki yako ambaye anaitwa Sharon?
Acha nimwambie.
Au mzee anatupima zi.
Acha nimwambie mimi sina rafiki anaitwa Sharon, si ndio?
Eh.
Nimwambie mimi sijui Sharon. Nasema ah no, not Sharon. Se amesema Sarah.
Sarah.
Sera.
Sarah.
Unakuanga na rafiki anaitwa Sera?
Sarah or Sarah?
Niko na yeye. Yeah.
Sarah ama Sarah?
Ni Sara?
Ni Sarah.
Oh.
Yeye ameandika Sarah or Sarah.
Sarah.
Oh, ameandika hivyo?
Eh. Unamjua?
Uko na rafiki anaitwa Sara?
Best friend yangu.
Best friend yako. Na mzee amemjua aje?
Hapo mi sijui.
Eh?
Hapo mi sijui, maybe tuite sasa huyo Sarah.
Uko na namba yake?
Sasa tumuite aje na pengine ako na mzee. Ama yeye ndo amesema vile mmetoka. Mkitoka amewaona.
Hapana, but kwao ni hapo within.
Hapo ni kwao. Oh, kwao na kwenyu ni hapo tu karibu.
Unamjua hawa? Unamjua huyo?
Nani?
Huyo Sarah. Sijui Sarah ama Sarah. Hebu mueleze hawa kama anamjua.
Anaitwa Sara. Juu mimi najua huyo Sara.
Ni mfupi.
Eh.
So unamjua hawa?
Eh.
Ama mama muite, mpigie simu akuje.
Labda tumpigie simu.
Unajua namba yake kwa kichwa? So ni hang up. Anasema umeamua aje? Nikupatie location ukuje ama?
Anasema hivyo? Unajua tunafaa kumdanganya tupatie location bado.
Acha nimwambie kidogo na kutext, ndio?
Okay, mzee.
Weke namba ya Sarah hapo. Tumpigie.
Namba iko sawa hii?
Okay.
1 2 3 4. Ni huyu Sara beshte yako? Eh, mi hadi nashangaa najua. Anaweza kuwa anajuana aje na mzae?
Mi hadi sidhani kama anajuana.
Kama ulishai mwambia story ya huyo mzae?
Naingia. Uko na credit?
Hebu mpigie. Eh, I think.
Ni
Naingia.
Halo.
Eh,
Sarah.
Yasmin.
Mambo.
Poa.
Kuna mzee yeyote umempea namba yangu ama umemwonesha kwetu?
ungemwambia tu
Ai, mi hakuna mtu nimemwonyesha kwenyu.
mwambie akuje, muulize ako wapi.
Oh, so uko wapi wewe?
Mimi niko kwa nyumba.
Eh. Unaweza come hapa field penye tu meet.
Sawa.
Sai usichelewe.
Sawa.
Mwambie asikuje na mtu.
Ukuje peke yako.
Sawa.
Je, na hivyo pengine umempatia clue. Hebu mpigie tena, pigie tena.
Pigiwe tena.
Eh,
Ungemwambia akuje. Ungemwambia story ya mzae. Unajua sasa ataanza kujishuku.
mwambie ulikuwa umestuka tu na nini yake, unamjali sana.
Halo.
Eh?
Hakuna kitu important vetu nilikuwanga worried about you.
Mm.
Yeah, but harakisha tu come, maybe nikikuona nitatulia.
Kule kuna
No, my instincts were wrong, but we come tu.
Uko sure kuna kitu mbaya?
Yeah, just nikikuona nitakuwa poa, we kuja.
Sawa, nakuja, nipe tu dakika kidogo tu nakuja.
Sawa, harakisha.
Poa.
Acha akam ndo tujue juu mzee hawezi kuwa anamjua hivyo. Alafu akikuja naomba tu akuje na hiyo simu yake. Hapo ndo tutajua everything.
Akuja na simu yako?
Simu yake si atakuja na simu.
Yake.
Obvious, atakuja na simu yake. Juu si usiwache kulia. Ni nini?
Acha kulia, familia yako itapatikana as long as uko na wewe. Utapata familia yako, sawa?
Utafanya hadi mimi nianze kusikia kulia.
Shikilia hivi. Acha niangalie kamera. Unajua cameraman ameweka.
Watu sijali. Unaona huyo beshte yako? Inaweza kuwa ni yeye anakusaliti, si ndio?
You never know.
Marafiki ni wabaya. That's why unaona mimi sinanga hadi marafiki. Nakaanga tu kivyangu kama shetani. Juu sasa unaona huyo mzae amejuaje story ya rafiki yako huyo Sara? Na hadi wewe hujaimwambia. Ushaimwambia anything?
Hapana.
Nasemaje?
Alafu. Mimi namuuliza huyu mzae hajui rafiki yake ama kama maybe labda yeye alimwambia.
Nasemaje? Ama amegezi jina. Ushaimwambia jina ya best yako?
Mm-mm.
Lakini
After ile incident hata hatujaiongea tena.
cheki, unajua best yako akuja hapa itabidi tu sasa tumedeal na yeye. Because yeye pia basi ni gaidi.
Alafu hakuna Sara mwingine mwenye ni beshte yako, si ndio? Ni mmoja.
Ni Sera ama ni Sara?
Ni Sara.
Ama Sera?
Venye tu unaweza kuipronounce.
Na huyu mzee ni mjanja, umeona ameanza jina Sharon.
Sharon.
Anatupima huyo mzee.
Ni mjanja na hiyo tactic anatumianga. Unakumbuka hata last time ukisha ulikuwa ushamwambia jina yake lakini bado alianza kuambia majina zingine. Kukuchanganya akili. Mzee hukuwa mjanja.
Anajifanya mjanja.
Acha kama. So guys, kaa bado tukiongoja huyo Sera ama Sara. Manze, just pray for the family of Yasmin. Isiweze kufanyia chochote. Tuweze kuishughulikia mapema kabla hajamfanyia chochote. Alafu pia manze tunaomba tu manze usaidizi wenyu. Hata kama ni maombi, tu deal na huyu mzee.
Yeah.
Tuambieni tu hapo kwa komisa vile tunaweza deal na huyu mzee. Ndakudeal na yeye design yenye, yani hata kama ni kummaliza tummalize tu. Because amezidi.
Yeah.
Hii naye amezidi kusema kweli. Ama unaonaje? Huyu mzee amezidi.
Amevuka boundary. Juu itakuwaje sasa ameanza kuchukua hadi familia ya huyu dem. Na kwanza unajua kwanza huyo rafiki yako amejiingiza pabaya.
Hii naye amezidi.
He. Ama yeye hajui huyo mzae. Juu hata kama tuliokoa Chelsea ndio maana ana track you down. Unajua bado tu anaweza geuka hadi huyo dem.
Bado anaweza mgeuka.
Eh.
Huyo mzee kwanza kitu ya kwanza nimepata ni kama anajuana na Amos. Juu kama ule mama tulimshika anajuana na Amos, anajuana mpaka na mama Malindi. Ni kama kuna venye connection.
Maanisha hawa watu wanawake pamoja.
Hata na wako pamoja. So wacha akuje tumsikie vile anasema, hapo ndo tutajua. But akishakuja hivi, walai nani Yasmin, I promise huyu msichana hatoki hapa. Hata kama ni kumfungia, tunamfungia mpaka familia yako
Ukaa ukijua tu hivyo. Unajua lazima tumtumie yeye ndio familia yako ipatikane.
mpaka familia yako ipatikane ndo tumwachilie.
So usianze kumhurumia.
Usimhurumie kuja hapa, umesikia? Hakuna kumhurumia mtu kama huyo. Juu niko sure yeye ndo amesema mmetoka. Unaona?
Eh, juu mzae alijuaje kama sisi
Amejuaje mmetoka na hawa? Na ni kama mmetoka mbio mbio, si ndio?
tulikuwa tumetoka mbio mbio hadi juu.
Ndio hiyo.
Mimi nilikuwa nashindwa ni nini inaendelea. Eh.
Acha akuje. Tutajua kila kitu.
Tajua tu.
Yeah, lakini marafiki wakwangi wazuri. Unajua huyo dem anajua anadeal na nani yake.
Ni huyu.
Mm. Shida ni nini?
Ndio huyu.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Kaa tu hapa.
Shida ni nini?
Fanya hivi kaa. Yasmin, kuja kaa hapa. Acha ya kaa hapa katikati. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Mhm.
Nisaidie simu yako. Naitwa?
Double tap.
Naitwa?
Sara.
Eh?
Sara.
Sara.
Mm.
Si unajua msichana vizuri.
Mhm.
Umeona wakitoka home?
Ai. Ah ah.
Hmm?
Sijamuona.
Hujaona wakitoka leo, hujamuona?
Sijaona.
Leo mmeonana nao?
Ah. Na hata hatujakuwa na yeye. Si ndo amenipigia?
Ati?
Ndo amenipigia hadi hatukukuwa na yeye.
Hamkuwa na yeye.
Mm. Kuna shida kwani?
Huyu tumemshika.
Mm.
Na amesema mnafanya kazi na yeye.
Ai, ah ah.
Eh?
Ah ah, kazi gani?
Ya kuuza watoto.
Ai, ah ah.
Ya kuiba watoto wa watu na kuwauza.
Mm-mm.
Uko sure si wewe?
Si mimi.
Eh?
Asi umesema unajua huyu?
Tumemshika, si umempata hapa?
Eh.
Si unamjua vizuri?
Mhm.
Na wewe ni rafiki yake.
Mhm.
So kila mahali mnaendanga na yeye, yamesemekana mnaendanga na yeye, na yeye ndio amekuwa akishika watoto, wewe ukimsaidia kuficha kwa nyumba.
Mm. Mm.
After kuficha kwa nyumba, sijui kuna mtu mnakuja mnampatia.
Hapana.
That's why tumekuita hapa. So umesikia amekwambia ukuje mbio mbio. That's why tumekuita hapa mbio mbio ili tuweze kuangalia, tuweze kujua ukweli kwa wapi. Na unajua after hapa wewe unaenda ndani ama tuende kwa shimo la tewa tukumalizie huko juu. Hii kazi ya kuua watoi pia si fiti. Hii
Eh bana.
Unajua mi hadi
kazi mnafanya ni ya ujinga.
Hawa ni watoto wa watu mnaua.
Hawa watoto wa watu mnaua. Hawa watoto wa watu mnauza.
So hata nyinyi mdeserve kukaa kwa hii.
Unaona? Just say the truth. Mnafanya kazi gani na Yasmin?
mimi sikatai tunakuanga marafiki na yeye. Sasa mi hapo mahali mnaniambia ati kazi ya kuua watoto na kuwachukua, mi sijui hiyo. Mi hadi sikujui.
Eh.
Sasa
So hata mimi unajifanya unijui sasa.
ai,
Unijui.
Sasa hujui huyu.
Na mimi nakuanga hadi na Yasmin.
huyu okay. Huyu anaishi barabara yetu. Sijakataa. Hatuongeangi na yeye ati ile sijui ni. Sasa mimi sijui kwake.
Unajua hadi kwa huyu.
But unanionanga.
Mi sijui kwake lakini namuonanga.
Unamaanisha nini akisema anaishi bara? Oh.
Namuonanga.
Unamaanisha kutembea barabara yenyu, kuishi bara. Oh.
Eh. Sikatai huyu ni rafiki yangu lakini mi hapo kwa kuuza watoto ndo sijui sasa.
Okay.
Huyu sana anatupima.
Tuseme hapo kwa kuuza watoto hujui. Okay, kuna kitu ingine, kuna mzee amekuwa akifuatilia hapa na pale, umpatie information kuhusu mambo ya huyu, kuhusu familia ya huyu.
Mi sijui totally. Mm. Sasa huyu ni rafiki yangu. Tumekuwa na yeye, Yasmin, si tumekuwa na wewe tangu tukue wadogo. Sasa mi naanzaje tena kumsaliti ati naanza kuja ati.
Wewe wacha uongo wewe. Mnafi.
Okay, fungua hii simu.
Ai. Sasa unaanza rafiki mgani?
Sasa mi ndaanzaje kusema hey,
Siku hizi nyinyi marafiki mnakuanga manyoka, mnageukiana.
Fungua tu. Fungua, fungua.
Hey.
surely. Na kwanza mi hadi huyu mzee mnaniambia mi hata simjui.
Uko sure?
Niko sure mi sijui mzee mwenye hadi mnaongelelea.
Fungua kwa message.
Mi sijui.
Unajua Dangulo dem ni ndio tunambembeleza.
Acha tu, utajua tu.
Unajua mimi namchangamkia sasa ndo atasema ukweli.
Ukweli mi sijui kenye mnaongelelea surely.
Hey.
Ngoja, hujui kitu tunaongelea.
Mi sijui.
Ati ajui kabisa. Ajui hata huo mzee ni nani.
Okay. Mimi unajua mimi nitaingia kwa simu zako, nitaingia kwa simu zako. Unaona
Angalia simu
Haina
hapa?
yake.
shida.
Okay, nitaingia kwa simu yako juu mimi kuna kitu nachunguza. Okay, mimi mambo na maboyfriend zako I don't touch. Na hapa kuna boyfriend one, honey one, sijui honey one ndo bado boyfriend one. Hiyo mimi siguzi. Kama maybe niingie ndani.
Ingia ndani, angalia angalia hadi kwa message. Sasa unajua nikwambie hiyo namba huo mzae ni
Okay, honey one ni mambo zao.
Hey,
0701. Inaanza na 0701.
mi sijui mzee mwenye mnasema.
Oh, ndio hii imeseviwa mama.
Hiyo namba huo mzae.
Okay, kuna hii namba imeseviwa mama. Ni mamako?
Eh.
Eh?
Eh.
Huyu ni mamako?
Mm.
Okay, wewe ni umemtext. Umemtext kumwambia. Okay, umemtext. Si ati umemtext, acha nianzie juu. Okay, amekutext amekwambia hi.
Akamwambia hi tu. Akamwambia naitwa Enos. Akamwambia okay, nice to know you. Ukamuuliza umetoa wapi namba yangu? Akamwambia usijali mambo na namba. Akamwambia I want to give you a job. Mamako anataka kupatia job na bado mamako anaitwa Enos.
I know si ni jina ya mwanaume.
Eh, si ndio? Mamako anaitwa Enos na bado anataka kupatia kazi.
Wewe utatuambia ukweli wewe.
Eh?
Utatuambia ukweli? Hey.
Okay, let me continue.
Ona, hebu endelea.
Akamwambia I want to give you a job. Akamwambia which job? Akamwambia you just accept, nataka kukupatia kazi na kazi itakulipa vizuri. After kufanyia hiyo kazi, ni kazi tu ya muda kidogo. After kufanyia hiyo kazi nakupatia ilikuwa 12, 12K. After kufanya kazi na kupatia 12K, hiyo siku umefanyia hiyo kazi. Akamwambia ni pesa poa, ni kazi gani hiyo? Akamwambia you do you know the girl by the name Yasmin? Akamwambia ni rafiki yangu kufa kupona. Akamwambia nataka kupatia kazi ya kumchunguza na unipatie information kumuhusu.
Ni huyo mzae.
Ukamwambia huyu ni rafiki yangu na siwezi fanya kazi kama hiyo. Unaona? Akamwambia hapana, nitakupatia pesa mzuri. Just tell me story zake na pali penye anakaa na naweza pata watu naweza wapata saa ngapi ama ni saa ngapi naweza mpata ama ni saa ngapi naweza mkosa. Akamwambia okay, kama tu ni masaa ya kumtafuta na kwenda kujuana naweza kuambia. Niambie unataka kumjua kwa nini? Akakwambia huyo msichana nampenda sana na nataka kujua pale anakaa ili niende nikutane na wazazi wake. Akamwambia wow, na mbona usimwambie? Eh?
Kai, huyu mzae ananipigia.
Anapiga?
Eh.
Ni mzae?
Ama tuache kureceive kwanza. Ni kama
Hebu acha kwanza kureceive. Ona, ukamwambia wow, na mbona usiende kumwambia? Hapana, akakwambia nataka kufanya surprise. Ndio hizo details ukamtumia mpaka mlango ya doa pale wanakaa, area yenye wanakaa, na akakutumia screenshot ya pesa, ashakutumia do.
ukatuma address. Na mtu mwenyewe hata umjui.
Haya, umetuambia hapo, umekana hapa ya kwamba hujapatiana namba yoyote, hujapatiana any why?
Na hujui huyo mzee.
Na umesema hujui mzee mtu kama si Enos huyu mwenye mnachat na
Si simjui mzee mnaongelelea.
Aya, hii simu si yako.
yeye. Si umesema ni mama yako, umesave mama. Na amekwambia anaitwa Enos. Ya mwisho ndio umesema umetoka tu hapa.
Mi sijui.
Yasmin ametoka hapa sasa mbio na msichana fulani.
Si simu ni yangu, I'm supposed to talk with anyone mwenye mi nataka. Sasa
Sasa shida ni unasema unaongelea Yasmin.
Sasa shida ni unaongelelea Yasmin.
Sasa hii amesema aje Yasmin ametoka mbio na mwenzake sijui amekimbia wameenda wapi.
Si unaona, wewe ndio umetushikanisha. Na ndio tulikuwa tunashinda huyu mzae tunajaribu kumtext, anaanza kutuuliza ati si umeenda kukimbilia
mi hakuna kitu kama hiyo.
So mama kufanya kazi na magaidi.
usaidizi na
Ai, magaidi wa gani? Cause mi hata sijui. Magaidi wa gani?
Si ndio hii text zishasema.
Yasmin yeye mwenyewe anajua mi siwezi.
Kai.
We Yasmin unaamini? Yasmin unaamini? Ebu ongea juu mi ongea.
Yasmin uamini na ndio hii. Ama utadhani mimi nasoma vitu zangu, ndio hii hapo.
Yasmin ongea.
Ongea nini? Hii simu ni ya nani?
Simu si ni yako.
Sijakataa ati simu ni yangu, sijakataa.
Then alafu unasema you supposed to talk with anyone. Anyone na uko kuongea venye unasaliti mwenzako. Who does that? Na bado tu unakana.
Yes, niulize kweli huyu ndo Yasmin peke yake? Huyu ndo anafaa kuitwa Yasmin peke yake?
So uko na rafiki mwingine anaitwa Yasmin, si ndio?
Eh, ni wengi. Haiwezi kuwa ni yeye peke yake na hata yeye anajua mi siwezi mfanya kitu kama yeye juu yeye ni rafiki yangu. Hakuna kitu naweza fanyia mbaya. Hakuna.
Sawa, okay, wewe umesema Yasmin ni wengi, si ndio? Na tumeongea na mzae tukamtext, akasema kuna rafiki yake ambaye anaitwa Sara.
Sara.
Sera ama Sara.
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 Na ni wewe hapa. Na huyu ana rafiki mwingine. How come?
Kumbe mzee anaitwa Enos.
Na hii si ni doo yetu.
Hujaijua jina yake?
Mimi sijaijua. Kumbe mzee anaitwa Enos. So tufanye hivi, wewe utoki hapa. Unaona?
Ati sitoki hapa.
Utoki hapa. Utoki hapa.
Kwa nini unakana?
Sasa yuko under us.
Unajua it's better utuambie ukweli.
Eh.
Ai.
Na unaona huyu rafiki yako ako kwa shida, unaona unasema huwezi mfanyia kitu kama hiyo.
Unajua familia yake imechukuliwa na huyu mzee mwenye unachat naye. Do you know that?
After umepatiana
Sijakataa.
Oh,
Familia yake imechukuliwa.
address.
hujakataa.
Oh.
Familia yake imechukuliwa. Lakini sasa mimi mbona mko everyone is against me hapa?
Eh, wewe ulikuwa
Mbona?
oh, so you don't care that beshte yako familia yake imetekwa nyara.
I care. I care but mi siko ndani familia yake kuchukuliwa na kuteka nyara. Siko ndani.
Uko involved, imagine. You're the one who was you ulipatia mzae the address ya kwao.
Wacha utajua uko ndani. So guys manze. So guys manze, wacha tu nini? Mimi nataka kudeal na huyu msichana proper. So guys manze, keep tuned manze.
Wewe unafaa.
Wacha tu deal na huyu msichana. Hebu kata.